Vyuo vikuu ilikuwaje? Mtapata tu. Nendeni au kwa ufupi, nendeni kwenye hivi vyuo tofauti, vyuo vikuu, vyuo vya kati, kachukueni wale wanaoitwa ni wanafunzi wameweza kufanya bunifu au wameweza labda ndio first class za huko kwenye vyuo, muwaulize huku nyuma walitokea kwenye shule gani?
Sawa, hiyo
Umenielewa? Mimi naomba hii iwe ni kwenu ni changamoto. Lakini pili, bado ilikuwa hakuna usawa. Umenielewa? Kuna mwanafunzi anasoma sijui kule Kalambo, umenielewa eh? Kuna sekondari huko Kalambo, anatembea kilomita 5-10 kwenda shule na kurudi, naye anakuja kutoka division 1. Mimi nilikuwa ninafikiria ingekuwa ni haki huyu wa kutoka Kalambo akapongezwa kuliko unaenda kumpongeza wa Feza Boys au wa Kibaha sekondari. Na tatu, tukumbuke hizi shule za private kwanza katika kuchukua wanafunzi zinachuja, zinachukua ile tunayoita cream.
Tunafanyaga interview.
Lakini vile vile kuna shule kila term inachuja, inaondoa, inachuja, inaondoa, inachuja, inaondoa. Kwa hiyo yenyewe pale imebakia na ile cream ya cream ya cream ndio inayobakia nayo kwenye mitihani. Wakati huku kwenye shule za serikali ambazo tunakaa tunazisema ina division 1 sijui 20 tu, zenyewe wale wanaoingia kidato cha kwanza wote wanafika kidato cha, licha ya mazingira mengine yoyote. Kwa hiyo uweze ukalinganisha mchele wa kuchekecha na kupembua na kufanya kila kitu na yule ambaye anachukua mchele bora mchele ukawa wali. Kwa hiyo mimi ninadhani lengo kuu la taifa ndilo ambalo linatakiwa kututambulisha. Hiyo mbili. Lakini tatu, naomba niwapeni changamoto moja nzuri sana. Je, wale wanaoitwa wametoka division 4 na division 0 tumewaona wanahangaika huko mitaani? Kuna wengine unakuta ndio hicho kitu ambacho sasa hivi Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia nadhani inajaribu sana kuangalia itafungua vipi.